Wenyeji wa eneo bunge la Kieni, kaunti ya Nyeri, walijumuika kwenye mazishi ya wahanga 11 waliouawa wiki moja iliyopita mjini Mandera. Ibada ya wafu imefanywa katika uwanja wa michezo wa Chaka, eneo bunge la Kieni, na baadaye maiti kusafirishwa katika maeneo tofauti kwa shughuli za mazishi. Carol Nderi alihudhuria mazishi hayo na hapa anatuarifu zaidi.
Waathiriwa hao 11 walikuwa wakifanya kazi za timbo kule Mandera, na viongozi ambao wamehudhuria ibada hii ya wafu wametoa jumbe zao wakisisitiza kuwa kuna haja ya serikali kufanya hima, kujikakamua na kujitolea mhanga kuweza kuangamiza tatizo hili la ugaidi, wakisema kuwa viongozi wa eneo la kaskazini mashariki walikuwa wameahidi kutoa orodha ya washukiwa na wale ambao wanashirikiana na magaidi hawa, lakini hadi leo orodha hiyo haijatoka, na basi wanawashawishi na kuwashinikiza viongozi kusaidia katika vita hivi dhidi ya ugaidi.
Hao watu ambao wanaua watoto wetu, hata bunduki lazima iwe hapo. Sio tu ati mambo ya Biblia, hata bunduki tuiweke hapo. We must kill these people before they kill us.
Now it's over 90 days, Duale and the Northeastern leaders, we are tired of the lip service that you are giving us. Tumechoka na uongo wenu. Every other day when our people are killed, munaita press conference, you say that we sympathize. How do you sympathize and you are not even here?
Sisi tumepigwa sababu ya msimamo wetu in the war against terror. Hawa vijana hawakufa kifo cha kawaida. Biblia inasema kama ni kawaida wangeishi miaka 70 alafu waongezewe bonus. Hawa waliuawa, maisha yao yalikatizwa na hawa magaidi.
Waathiriwa hao 11 kutoka hapa kaunti ya Nyeri walikuwa wamesafiri kuelekea Mandera kutafuta kazi za timbo, ambapo wanapata malipo bora zaidi ikilinganishwa na hapa eneo la Kieni. Na viongozi wa eneo hili, kwa sababu ni viongozi tu sio kutoka kaunti ya Nyeri bali kutoka maeneo mbalimbali, wamehudhuria ibada hii ya wafu hapa Chaka. Wamesema kuwa iwapo vijana wa eneo hili, iwapo wakazi wenyeji wa eneo hili watapata miradi kama ya maji, kwa sababu Kieni ni eneo kame zaidi katika kaunti ya Nyeri, wakisaidika basi hakutakuwa na haja ya wao kusafiri kutafuta kazi nje na wataweza kukuza uchumi wa eneo hili. Jina langu ni Carol Nderi nikiwa katika uwanja wa Chaka katika ibada ya wafu ya waathiriwa wa mkasa wa Mandera. Nitazidi kukupasha yanayojiri na kuhusu matukio yanayofuatilia ibada hii ya wafu na mazishi ya waathiriwa hao 11 kutoka kaunti ya Nyeri.